Nimechoka.
Tulipoanza kuomba ulikuwa unahisi nini?
Yaani nilikuwa naona baridi.
Mm.
Niliona kuna mtu amekuja.
Eh.
Ameshika fimbo.
Eh.
Ameshika mtoto mdogo ananiletea.
Eh. Alafu ikawaje?
Nikamkumbatia.
Huyo
Nikamkumbatia. Nilipomkumbatia ndio baridi imeshuka mwili mzima.
sawa. Unakuwaga na shida ya ujauzito?
Yaani mimi bibi niliacha 2012.
Eh.
Nilikuwa na tatizo la kuumwa kizazi.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kuumwa kizazi, nikaenda kwa mganga wa kienyeji.
Eh.
Akanipa dawa nikanywa.
Mm.
Kizazi kikaacha kuuma na hedhi ikapotea moja kwa moja.
Mm. Na watoto wangapi?
Wanne.
Eh?
Wanne.
Okay. Mtoto kwenye ulimwengu wa roho muda mwingine ni kitu kipya kinazaliwa kwenye maisha yako. Okay? Ile ukiota kwa mfano mtoto hujawahi kujifungua mtoto. Alafu mtoto asiwe na shida, lakini sio anajifungua mtoto mara ana meno, mara anakimbia, mara anaongea. No, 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 hapaswi kuwa na vitu. Awe mtoto tu kama watoto wengine.
Ndio.
Kuna kitu Mungu amekupa, amekurudishia. Ndio maana baada ya kuwa umepokea ukahisi nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Maana yake mizimu ilikuwa inakuzuia.
Asante.
Mshukuru Roho Mtakatifu.
Nashukuru Roho Mtakatifu na madhabahu.
Ulikuwa unatapika nini? Mate meupe.
Nilikuwa natapika mate meupe.
Mm.
Mate meupe mengi mengi mengi. Nikatapika na chakula nilichokula mchana kidogo.
Mm. Sawa. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji huu, asante kwa ajili ya kumfungua, asante kwa ajili ya kumsamehe dhambi zake. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Neno lako ni kweli na amina. Ile 53 Isaya mstari wa 5 ni kweli na amina. Mathayo 8:17, Petro wa kwanza 2:24. Hakika ye Bwana wewe ni Mungu wa rehema, sawa sawa na ile Mathayo 4:24. Kwa wewe Mungu waponya wote magonjwa, maradhi na kila aina ya mateso, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Basi ninalitukuza jina lako kwa ajili ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo, na kila nguvu ya giza haitapata nafasi tena. Asante, you are healed, umeponywa katika jina la Yesu, na kufunika kwa damu Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Hicho ambacho Mungu amekupa kikadumu kwenye maisha yako siku zote katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu kaliba shanta laba kori ya mahando, ondoe baridi hiyo sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho za visasi, roho za malipizi kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Unakionaje kichwa?
Kichwa chepesi.
Sasa hivi soma sasa Biblia huko ulipokuwa unasoma kipaimara, nenda na utaona kuna vitu.
Asante.
Na nilichokuwa nakwambia mimi, unaona ile tatizo lilokuwa unaliona, unaweza ukafikiri ni la kimwili, lakini moja ya alama ya kwamba unafuatiliwa na miungu au mizimu zilikuwa hizo dalili za mwanzoni, lakini mshukuru Mungu.
Ndio.
Moja ya alama ni ufahamu. Mizimu inakaga sana ufahamu. Unasoma Biblia hauelewi chochote, hupati ufunuo wowote.
Ndio.
Na kuna muda tukifundisha, tukiwa tunakufundisha, tukisema tukupe mafunuo ndo, yaani tukisema tukufundishe kiundani ndo unachanganyikiwa kabisa.
Yaani chochote.
Au unaona umeelewa muda huo, lakini ukimaliza tu kusikiliza.
Yamepita. Yaani hamna ninachokumbuka. Hata nikienda kanisani
Mm.
nakuwa mtulivu, mwaminifu, simu huwa zaidi kanisani naiacha nyumbani.
Mm.
Lakini nikirudi, tumefundishwa nini? Hakipo.
Mm.
Sasa wakati mwingine utakuta kuna kitu kimetokea. Kwa mfano, jirani alinichukia.
Mm. Mm.
Nikawa naomba, najilazimisha, nikasema Roho Mtakatifu, nipe kibali, nimwambie jirani kwa nini ananiangalia hivi?
Mm.
Nikaomba kama wiki, nikajikuta tu usiku hodi naingia kwake.
Ah.
Jirani, sielewi tunavyoishi.
Eh.
Ukaingia kwake halafu?
Nikamwambia jirani, leo tunavyochukua hivi, mke wake ana matatizo, anaumwa, amepooza, tena ni mchungaji, alikuwa ananitaka niende kanisani kwake. Nikamwambia mimi ni Mkatoliki, kwako nafuata nini? Kama ni urokole, mbona kanisani kwetu upo? Kama ninataka kuokoka nitaokoka kanisani kwetu.
Ndio.
Akanichukia,
Bado.
akasema njoo kanisani kwangu nitakupa cheo.
Mungu akusaidie.
Nikamwambia mimi cheo sitaki. Akanichukia, yaani akanichukia. Nina kibanda mlangoni dirishani kwake, yaani anapotoka getini kwake kuna kibanda. Kibanda hicho huwa hakikui. Mwaka wa tatu huu, na hajawahi nunua hapa, naenda kununua kwingine. Nikapata tu kibali, nikamwambia jirani, hatuishi kama zamani. Mimi kwani nilichokukosea? Mimi ni binadamu, labda utakuta kuna kitu nilienda tofauti hakikupendeza. Akasema hapana, hamna kitu, njoo tuombe kwa hili. Ndani kwake kule nikatoka, akaja ndani kwangu, tukaomba, tunaomba roho ya upatanisho. Mungu tunaomba tupatanishe, tuishi kama tulivyokuwa zamani. Lakini bado mimi nasema kibanda ninakadirisha, naweka sabuni, mafuta ya kula, kila kitu, hakajawahi kuwa. Yaani nikijumua nikijaza vitu vya 100,000 nauza.
Ya, ndio. Wewe sasa hivi nimekuombea. Sahau hayo yote ni historia. Ukiendelea kuyaweka kama yapo bado, maana yake hujaamini. Lazima uamini kwamba Mungu amekufungua, na kwa sababu amekufungua maana yake hivyo vitu vingine unavitaja kama vitu vya nyuma, usivitaje kama vipo.
Ndio maana amina,
Sababu ukivitaja kama vipo unavipita.
Vilikuwepo vimeisha.
Hiyo ndo imani, kwa sababu tunapokea kwa imani. Ndio maana unaweza ukaombewa sasa hivi, mwingine sio lazima atapike, unaweza usitapike, lakini ukawa umefunguliwa kama umeamini.
Ndio na nimefunguliwa nilivyoona baridi yenyewe saa hizi imeisha.
Wewe umetapika kabisa, maana yake hata kama hauamini bado umetapika, na kutapika usiamini.
Hapana, kwa kweli ninaamini baridi tu ile ilivyonianza kabla sijaanza kutapika, nimeona kuna kitu kinaingia mwilini mpaka baridi mwili mzima.
Usikiite kitu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo.
Yaani nikahisi Roho Mtakatifu ana
Kwa sababu hapo mwishoni kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana uliona kama kuna nguvu inashuka hivi. Ule unaitagwa ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Hapo kuna mtu mdomo anakuja maneno.
Amina.